Uliniambia utanipea maziwa.
Maziwa gani?
Siwezi.
Uliniambia unanipea maziwa.
Siwezi lala na wewe.
Eh?
Ni maziwa gani mzee?
Kwanza tutafute mahali,
Siwezi lala na wewe.
Mm.
twende Naivasha, tukae siku mbili tatu hivi, alafu turudi nikuonyeshe investment zako.
Mm. Mm. Mm.
Hata ukitaka gari nikupee gari, nikupeleke nyumbani.
Mm. Mm.
Kila kitu iwe raha.
Mm.
Cheki, hebu tumia akili.
Lakini kama unataka Justin,
Hebu tumia akili.
Mm.
Unatumia, uko na akili timamu wewe?
mingi, mingi.
Uko normal. Wewe uko normal.
Ah, sana sana sana.
Uko normal. My friend, nipe pesa zangu ama nianze kutoa hizi nguo zako, nitoe mpaka viatu, nianze kutoa viatu niende niuze.
We, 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 we. We, sasa
Na wewe pia toka hapa.
Pesa niko na mingi.
Cheki.
we, wacha kutoa mzee viatu.
Una usicheze, usicheze.
Wewe, kuita hapo nisaidie.
Maziwa ama pesa.
Sisi ndio nakwambia.
Ona.
Maziwa ama pesa.
Siwezi lala na wewe.
We,
Maziwa ama pesa.
Siwezi.
we, we, Amina,
Siwezi.
Pesa niko na mingi.
wacha, wacha, wacha.
Siwezi. Wewe pia toka hapa.
Ama uende kwa Justin akupee pesa.
Wewe pia, huyu pia nileta hapa nisaidie, lakini hata yeye pia nisaidie.
Basi ngoje, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Hello, hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, unaona nimetafuta baba ya Justin, alafu pia niko na Amina. Unajua mnakumbuka ile story venye iliisha ni Amina aliambia Justin sijui kuna vitu pia amekuwa akimfanyia nini na nini. So Justin akasema niite baba yake wakuje waongee wote. But sasa before that nikaita baba ya Justin nisikie side yake ya story ilikuwaje mpaka akapeleka huyu dem Dubai na agreement ilikuwa ni gani, unaona? So before niite kijana yake. So mzai, ndio maana nimekuita kwanza, ndio I hope mambo itakuwa sawa. So usianze vurugu nini na nini, so tuelewane kila kitu sawa.
Lakini mbona umeita huyu?
Sasa unajua huyu ndio shida
Mimi sitaki kujua shida zake.
eh.
Eh.
So nini ndio unataka kujua eh?
Wenye alienda Dubai ni kama alijisort.
Eh.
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 Sasa akae na huko, akae maisha yake na Justin, na mimi nikae maisha yangu.
Mm. Mm. Mm.
So aniache.
Mm.
Eh.
So Justin ni mtoto wako kama si mtoto wako?
Ni mtoto wangu.
Mm.
Na manager wa kazi zangu.
Mm.
Eh.
Mm.
Mm.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Mm.
Mm.
Aya, ni sawa. Na huyu ni nani kwako? Amina ni nani kwako?
Amina ni girlfriend yangu, lakini ilifanya hivi.
Mm. Mm.
Kwangu kwa mini supermarket kulikuwa kunahitaji wafanyikazi.
Mm. Mm.
Sasa nikaambia manager ndiye Justin aajiri wasichana wawili.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu msichana akawa ni mmoja wa wale walishukuliwa.
Mm. Mm.
Alikuwa anakaa lonely peke yake.
Mm.
So nikamuita siku moja kwa ofisi, tukaongea kidogo, akaanza kulia.
Mm. Mm. Mm.
Hey, hiyo kitu ikanisumbua sana.
Mm.
Nikamuita siku ya pili, akaniambia mashida ya family zao.
Mm.
Kama mzee nikaanza kumfikiria na kufikiria venye naweza msaidia, naweza msaidia.
Mm. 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 Mm.
Nikaongea na rafiki yangu kule Dubai. Nikamwambia afanye fanye afanye fanye anitafutie nafasi. Sasa nikaanza kusupport yule msichana akaa supervisor. Hata Justin ajui bona ni promote akaa supervisor, mshahara mkubwa, nikaanza hata kumlipia rent.
Ah, ah, hapa sasa umeanza kutudanganya mzae. Huyu si huyu ulisema hukumaliza hiyo kazi one month.
Achana na huyu mzee anadanganya.
Eh?
Ona, sikia. Mbona tumekuita hapa? Mimi nataka unipe vitu zangu.
Miaka yangu, miaka
Mm.
Sikiza, sikiza, sikiza.
yangu siwezi danganya mimi.
Achana na miaka zako. Huyu mzee ni muongo.
Miaka yangu siwezi danganya.
Mbona sio unadanganya?
Sikiza kwanza,
Mbona unadanganya hivi na venye? Wewe ni mkubwa bwana, hufai kudanganya.
Sawa,
Wewe ni mtu
tulia kwanza,
wacha
mkubwa, hufai
tulia kwanza,
tumusikize.
kudanganya wewe.
Wacha tumusikize basi.
tulia kwanza. Si unaona hungeita huyu?
Mm.
Ni mdomo tu, ni mdomo tu, ni mdomo tu. Na hakuwa hivi.
Mdomo tu nini na uko na vitu zangu wewe? Ni mdomo gani wewe?
Hakuwa hivi.
Ni mdomo gani?
Aligeuka, amegeuka tu wasichana, oi Ngai mwathani, wasichana siku
Ah.
Eh, ndio hiyo nimegeuka.
hizi.
Nipe vitu zangu wewe.
Sawa?
Nipe vitu zangu.
Ni sawa.
Ngoja sasa
Mhm.
Huyu mzee ni muongo.
msichana akawa supervisor.
Mm.
Huyu mzee anadanganya sababu hata venye nilifanya hapo
Ngoja.
Mm.
sikufanya hata one month.
Tulia, tulia, tulia.
Acha uongo.
Mm.
Acha uongo mzee, acha uongo wewe.
Msichana akawa supervisor.
Mm.
Sasa nikapanga panga, nikapanga panga, nikamlipia kwenda kule Dubai.
Mm. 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 Mm.
Hata hakuwa na passport, muulize, hata pesa ya passport ni mimi nilitoa.
Mm.
Acha uongo na mimi nilikuwa na passport. Mbona huyu mzee anadanganya after amenikula kula?
Si huyu alikuwa na passport mzae.
Nilikuwa na passport.
Alikuwa na gani?
Eh?
Alikuwa
Nilikuwa na
Alikuwa nayo.
na gani?
passport.
So alinidanganya.
Nilikuwa na passport.
Mimi nimpea pesa, muulize.
Acha uongo.
Wewe uli Mm.
Hakuwa na kitu.
Acha uongo wewe after umekula kula pesa zangu hapa na venye wewe ni mkubwa.
Akiajiriwa na Justin,
Si ni pesa zangu ndo maana sasa uko na hii kitambi. Si ni pesa zangu wewe.
nyamaza mdomo,
Si ni pesa zangu wewe.
Sawa.
We.
nyamaza, nyamaza.
Wacha tumusikize kwanza. Ehe.
Akiajiriwa na Justin hakuwa na kitu.
Mm. Mm.
Na venye alikuwa na shida analia, analia, analia.
Mm.
Hakuwa na malingo hivi.
Mm.
Nikapanga panga, nikapanga panga, akaenda Dubai.
Mm. Mm.
Sasa venye alienda Dubai, na tayari mimi nilikuwa nampenda.
Mm. Mm.
Tukaanza kuongea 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 kuongea.
Before ende Dubai, ulimwambia mambo ya kupendana na mahusiano. Nataka useme ukweli.
Hapana, hapana, lakini unajua ni lazima ungemsaidia kwanza ainuke.
Oh, ehe, ehe.
Akainuka kidogo akaenda Dubai.
Mm.
Sasa tukaanza kupanga panga, tulikuwa tunaongea kila siku, mchana, usiku, ananipembeleza, tunaniandikiania love messages,
Mm. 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 Na alikuwa anajua umeoa?
romantic alikuwa anajua nimeoa.
Alikuwa anajua umeoa?
Si anajua biashara ni yangu.
Ehe. Ndio, lakini alikuwa anajua mtoto wako ni Justin, mtoto wako ni Justin ama hakuwa anamjua?
Hakuwa anajua Justin ni mtoto wangu wengine, lakini sijui ama alikuwa anajua.
Oh, hakuwa anajua.
Unajua amegeuka kuwa muongo sana, amegeuka kuwa muongo sana.
Oh, ehe. Endelea mzae, mkaanza kuchat ma message.
Tukaanza kuchat ma messenger, hata akaingia box akakubali, na nikamwelezea ukikunja mimi nitapeleka mahali kwenu, utakuwa bibi wangu wapi, bibi wangu wa pili.
Mm. Aha. Mm. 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 Mm.
Sasa venye alienda, unaona amegeuka, amegeuka, ameona sasa kijana ndiye mzuri.
Mm. Mm.
Nafikiria huyo kijana anamwimbia pesa kwa kazi yangu.
Mm.
Nafikiria huyo kijana na nimeanza kufikiria kufanya mahesabu kwa kazi yangu.
Mm. Sasa na venye huyu alikuwa Dubai, kuna pesa alikuwa anakutumia wewe?
Alikuwa ananitumia.
Ya kazi gani?
Alikuwa anataka kuinvest.
Mm. So wewe kuna vitu umeinvest zake?
Najua sasa tulikuwa tumependana.
Mm.
Mapenzi iliingia.
Mm.
Tukaa sasa tunakaa kama bwana na bibi yake, isipokuwa yeye alikuwa mbali na mimi niko mbali.
Mm. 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 Mm.
So akanitrust na mimi nikamtrust.
Mm.
So unaona mimi niwekelea milioni 2 aende Dubai. Hiyo kazi haikuja hivi hivi.
Mm.
Na hakuwa hivi.
Ni ukweli.
Nimemtunza.
Najua uliniwekea sikatai, lakini pesa zangu ziko wapi? Mimi hata sahii sina kitu.
Pesa iko, pesa
Na si
Ngoja.
iko.
unipee pesa, nataka kwenda nyumbani.
Mimi niko na vitu.
Si basi unipee vitu.
Mimi niko na vitu.
Si basi unipee vitu wewe.
Mzae. Huyu ni kama anatudanganya. Ni ukweli aliweka milioni 2?
Hapana, ni uongo.
Hmm?
Huyu mzee ni muongo. Mwanzo hata pesa ya passport yenye ananipea.
Nani alikulipia ndege?
Pesa ya passport yenye ulinipea hakuna.
Nani alilipa ndege?
Najua ulinilipia wewe. Nakwambia usiponipea
Kwani
Ngoja usita.
pesa zangu wewe.
ndege ilikuwa inalipwa na nini?
Mm.
Pesa niko na mingi hata huwezi maliza.
Si nilikuwa na passport. So kama uko na nazo na bado mbona unakula mpaka pesa zangu basi?
Sio peanut venye unapewa na Justin. Hata yeye anakula kwangu.
Mi Justin anipeangi
Mm.
Mimi niko na pesa.
pesa.
Mm.
Na basi unipe pesa zangu.
Ai, tulia, gonja, gonja.
Si unipe pesa zangu wewe. Bana bana
Gonja.
Sasa mzae, ngoja, ngoja, usishike hiyo kiti.
bana bana bana. Huyu mzee nipe pesa zangu. Hizi vitu kwanza zitoke hapa.
Si unajua?
Huyu mzee nipe pesa zangu.
Aya, ni sawa basi,
Goja,
Huyu mzee nipe
usitoe viatu.
goja.
pesa zangu wewe.
Pesa niko na mingi.
Si nipe pesa zangu.
Unaweza kuwa na mingi.
Nipe pesa zangu wewe.
Aya, mzae, ni sawa. Sasa hii pesa yenye anasema ulikuwa unamtumia, ulikuwa unamtumia kwa kupenda kwako ama kuna kitu alikuwa anakuambia ndio maana ulikuwa unamtumia pesa?
Huyu mzae aliniambia nataka nikuwe second wife wake, unaona?
Mm.
Mimi nikakataa.
Mm.
Na akasema lazima
Mm.
Na ulikuwa unanitumia pesa aje kama
nikikuja Kenya, lazima nikikuja Kenya
Mm.
hukukubali?
nilale na yeye, nilale na yeye.
Mm. Hivyo ndiyo alikuambia?
Eh.
Mhm.
Kama sitaki kuwa second wife. Sasa mimi nimejaribu kumconvince, nimelipa hiyo pesa yani mpaka ikaenda zaidi. Ndiye achane na ndiye achane na
Mm. Mm.
Umenilipa?
mimi.
Mm.
Si nilikuwa nakutumia pesa ama?
Sio kunilipa, alikuwa ananitumia nimuinvestie.
Mm. Aya, umeinvest. So aya, hizo vitu
Pesa niko,
Hizo investment
umeinvest.
pesa yake iko, sitakuonyesha.
ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi?
Tuliza mboli, tuliza mboli, pesa iko.
Mm. Mm.
Naona wasichana siku hizi mdomo imekuwa kubwa kuliko akili.
Sikiza, sikiza, sikiza mzee. Sikiza. Ona, achana na mdomo yenye imekuwa kubwa. Mimi sasa sina hata fare ya kwenda home. Unasikia vizuri? Nataka pesa zangu.
Ni fair tu. Ni fair tu shinda.
Fare tu nini?
Mm.
Fare tu nini?
Ni fair tu shinda.
Mm.
Fare tu nini wewe?
Vitu yangu huwezi maliza.
Mm.
Sio huyo kijana, mimi ni mzee.
Basi nipe pesa zangu, nipe pesa zangu.
Mm.
Ama hizi nguo
Pesa nitakupea.
Mm.
zako ndo tuanze kutoa
Goja.
Ah, we
tuende tuuze wewe.
Tufanye hivi.
usimtoe nguo, usitoe mzae nguo.
Tufanye hivi.
Mm.
Si uliniambia utanipea maziwa?
Mm. Maziwa gani?
Siwezi.
Uliniambia unanipea maziwa.
Siwezi lala na wewe.
Ni maziwa gani mzae?
Kwanza tutafute mahali,
Siwezi lala na wewe.
Mm.
twende Naivasha, tukae siku mbili tatu hivi, alafu turudi nikuonyeshe investment zako.
Mm. Mm. Mm.
Hata ukitaka gari nikupee gari, nikupeleke nyumbani.
Mm.
Kila kitu iwe raha.
Mm.
Cheki, hebu tumia akili.
Lakini kama unataka Justin,
Hebu tumia akili.
Mm.
Unatumia, uko na akili timamu wewe?
mingi, mingi.
Uko normal? Wewe uko normal? Uko normal?
Sana, sana, sana.
My friend, nipe pesa zangu ama nianze kutoa hizi nguo zako, nitoe mpaka viatu, nianze kutoa mpaka viatu niende niuze.
We, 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 we. We, sasa
Na wewe pia toka hapa.
Pesa niko na mingi.
Cheki.
we, wacha kutoa mzae viatu.
Usicheze, usicheze, usicheze.
Wewe, wewe.
Mimi sio ule kijana.
Wewe.
Uchague, uchague, uchague.
Ai, we. We, we. Amina, wacha hiyo.
Uchague, uchague, uchague.
We, wacha, wacha.
Wewe nipe pesa zangu. Wewe pia toka hapa.
Ai, si basi utulie, wacha, wacha
Uchague maziwa,
Wewe pia toka hapa wewe, ama wewe utoke hapa sababu wewe huwezi nisaidia na nilikuita hapo nisaidie.
maziwa ama pesa.
Sisi ndio nakwambia.
Ona.
Maziwa ama pesa.
Siwezi lala na wewe.
We,
Maziwa ama pesa.
Siwezi.
we, we, Amina,
Siwezi.
Pesa niko na mingi.
wacha, wacha, wacha.
Siwezi. Wewe pia toka hapa.
Ama uende kwa Justin akupee pesa.
Wewe pia, huyu pia nileta hapa nisaidie, lakini hata yeye pia nisaidie.
Basi ngoje, ngoja. Ngoja kufanyia mzae hivyo.
Sikiza, ameharibu hata boma yangu huyu.
Ngoja kufanyia mzae hivyo. Watu wa solving maneno hivyo.
Ananichezea na kijana yangu, kijana ambayo nimeamini. Eh? Na hata imbu.
Hizi viatu ndo naenda
Ngoja mpe kiatu.
Eh?
kuuza mtumba, naenda kuziuza mpaka nitoe
Ngoja nikuambie basi venye. Ni sawa, ni
Kwani ni ya pesa
mpaka.
sawa.
ngapi?
Ngoja.
Sawa basi tufanye hivi, mpe kiatu yake.
Tunaenda Naivasha siku mbili.
Simpei.
Mpe nikuambie venye tunafanya.
Silali na wewe.
Ukienda Naivasha siku mbili, pesa utapata, kila kitu utapata.
Sasa mzae, sasa huyu washalala na mtoto wako, si ndio?
Eh.
Sasa pia wewe unajua pia wewe kulala na yeye. Si hiyo ni mbaya?
Hiyo ni uongo, ni kitu amepanga.
So ni kitu wamepanga.
Eh, ni kitu amepanga. Eh.
Sasa tufanye hivi. Mimi
Justin namjua vizuri sana. Hiyo ni kitu amepanga.
so nimuite hapa.
Eh. Hiyo anataka kukula Justin. Anashukuliwa pesa kwa duka, anapewa na mimi nimpe pesa.
Huyu mzee ni muongo.
Eh.
Haya ni sawa.
Unaona huyu mzee?
Amina, Amina cheki.
Huyu mzee ni muongo. Unaona kama ni mbaya, sikia, sikia, unaona kama ni mbaya ni mbaya.
Ukikuwa roho juu ni sawa, nimekusikiza.
Isipokuwa ni mimi ungeenda hiyo Dubai.
Hao watu wananitumia.
Ungeshanuka ama ungekuwa unalia tu, unalia tu.
Ni sawa, tumesikiza.
Basi ungeniacha nilie wewe, si ungeniacha
Eh?
Ai, we
nilie.
Eh?
Amina sasa
We.
Na venye ulikuwa unalia.
utaharibu heshima. Utaharibu heshima sasa.
Hey.
Mumbe.
Hakuna heshima yenye inaweza haribu ya huyu.
Ulikuwa unalia.
Mzee unajua pia wewe uko na makosa.
Ya nini?
Pesa zako mrudishie vitu zake. Unajua
Kwanza tuko na agreement.
Wewe achana na hii kiatu ama wewe puto hizo za kuingia hapa.
Tuko na agreement.
nimeacha.
Tuko na agreement. Akumbali ni siku mbili. Twende hapa Mombasa ama hapa Naivasha. Hata ukitaka gari iko. Kila kitu.
Ukitaka hata ukitaka gari iko. Unajua huyu Mkikuyu hana akili huyu.
Si unakumbuka venye tulikuwa tunakaa na yeye kwa ofisi hivi umetulia, umetulia. Ni saa hizi tu.
Unajua huyu jamaa hana akili huyu.
Ni saa hii sina akili.
Huyu mzee hana akili. Huyu mzee hana akili.
Nikikupeleka Dubai sikuwa na akili.
Haya.
Wewe.
Ungejua Dubai, ungejua ndege.
Unajua sasa ukipigana hivyo hatujapata solution. So mzae tufanye hivi. Ndio ulimpeleka Dubai, si ndio? But sasa pia huwezi chukua advantage yake juu ulimpeleka Dubai unamnyanyasa. Hiyo si vizuri. Wewe mtu akufanyia hivyo unaweza sikia vizuri?
Lakini anilipe. Unajua to an extent ya kuenda na kijana wangu. Unaona alitafuta kijana wangu, sasa anaimbiwa pesa zangu, wanakula pesa zangu, wana enjoy.
Wewe ulijua aje pesa yako inaibiwa? Unaijua aje inaibiwa?
Justin hana pesa mahali kwingine, ndiye manager wa biashara yangu.
Unajua huyu mzee anadanganya na ni mimi ndo nilikuwa namtumia pesa, bado kijana yake ni mimi na take care of him, unaona?
Pesa unanitumia za kukuwekea.
Lakini yeye na hapa.
Pesa nimekuwekea.
Na hizo pesa zenye ulikuwa unaniwekea ziko wapi?
Pesa niko na mingi.
Ziko wapi?
Unataka sahi?
Ziko wapi? Kama uko na mingi, mbona bado ulikuwa unataka zangu?
Unataka sahi?
Nipe pesa zangu.
Unataka sahi? Ni 2 hours only.
Haya.
Twende hapa mahali tumalizane.
Cheki. Sikia, niambie huyu mzee kitu. Unasikia vizuri?
Usiniita mzee huko, unaniita mzee kitambo.
Mimi sio manga sawa. Nilikuwa na kufula akili yako ifunguke sababu mimi hakuna kitu naweza fanya na wewe. Sawa?
Unajua niko na hizo message zote.
Sawa.
Na si ulete, si ulete.
Huko unaniita mzee, si uniita venye ulikuwa unaniita.
Si ulete. So, nini wenye nilikuwa naniita?
Sasa hii nimekuwa mzee.
Alikuwa anakuita aje? Alikuwa anakuita aje?
Babe, sweetheart, kumbe ilikuwa ukola.
Ilikuwa ukola. Wewe acha kunibeba hapa ufala wewe, nipe pesa zangu.
Sawa. Sawa. Leta nini?
Nipe pesa zangu wewe.
Mpe kiatu yake.
Ilikuwa ukola.
Nipe pesa zangu wewe.
Ilikuwa ukola.
Nipe pesa zangu. Wewe na wewe pia acha kunishika.
Masema
Wewe nipe pesa zangu wewe, nipe pesa zangu.
Unajua hatuwezi solve hivyo.
Nipe pesa zangu.
masaa mawili tu tukunywe
Unajua
Masaa mawili nini?
maziwa.
Si unasikia hata huyu mzee,
Tukunywe maziwa.
ni sawa.
cheki, huyu mzee bado hana akili huyu.
Tukunywe maziwa.
Tukuje maziwa, tukule maziwa, maziwa utakula na nani wewe?
Sawa, sawa basi, ni sawa. Sawa, Amina ni sawa. Tumesikiza side yake ya story, nimesikia. Sawa. So tutafuatilia polepole utapata vitu zako. Mimi nitakusaidia.
Na isaidha nipe pesa zangu. Huyu mtu mimi nakwambia na wewe pia tena unanisaidia, usikuwe saidia huyu mzee.
Nitakusaidia. Nitakusaidia. Nitakusaidia upate. Siwezi kuwa side yake, mimi nilimleta hapa nisikie side yake ya story pia. Unaona? Juu unajua siwezi chukua hivyo hatua haraka na sija Aish!
Unaona venye naona huyu.
Utapasua hadi simu. We. Aya, leta sasa mpe.
Unaona venye naona huyu.
Unajua
Msipigane.
Siwezi mpea huyu mtoto, siwezi mletea kitu.
Aya, ngoja.
Nyinyi muende na huko.
Ngoja tusikize, ngoja tusikize.
Ni nini wewe pia sasa umeanza kukuja kukua saidi yake?
kitambo ungeoga mtu hata huko umekula
Amina.
Kila umeoga mtu.
ukachimba. Saa hii umechimba juu ya Dubai.
Sababu ni wewe mwenyewe ndio umetoa wazimu.
Ni mimi nimefanya ushimbe. Sasa
Ni
Umefanya
ilikuwa
sawa.
nishimbe.
unalinga na mimi.
Mzae sasa ni sawa. Sasa hizo ni laana, unajua mzae pia unataka kuleta kwa familia.
Bona.
Mzae, mtoto wako alikuwa na yeye.
Mimi sijanyang'anya Justin msichana. Ni yeye ananyang'anya msichana.
Nani alitangulia kukua na huyu? Si ni Justin ndiye alikuwa naye kwanza?
Ni mimi. Ni mimi. Justin alimwanjiri.
Wewe aje?
Kwanza mpaka hii simu yake naenda kuuza.
Justin alimwanjiri. Hiyo ni kitu amepanga.
Mzae, sasa ni sawa. So wacha basi nilete kijana yako hapa, muagree kitu moja. Kama mtakubali kurudisha huyu vitu zake ni sawa.
Ni sawa.
Uko ready?
Ni sawa. Lakini huyu ni mkora.
Si mkora, tumesikia. Mimi nimesikia side yako ya story. Nimesikia venye ilikuwa, si ndio? Pia yeye ameniambia.
Na mwanzo umesikia tu airport alisema ati yo huyu tumekaa naye 4 years, tumekaa ni 4 years gani tumekaa na wewe wewe?
Acha tu.
Kitambo tujuane na uende Dubai, umekaa Dubai miaka ngapi?
Wewe na wewe nipe vitu zangu, sikiza,
Si hesabu vizuri.
Ni sawa, tumesikia Amina, usijamu hivyo.
sikiza. Yeye nipe vitu zangu, wewe nipe vitu zangu.
Hesabu vizuri. Pesa niko na mingi.
Mwanzo hata aoni ako na ring. Justin mwenyewe ni mkubwa wangu, mimi nakaa mtoto wake na bado ati nipe maziwa, nipe maziwa. Wewe, wewe. We.
Kwani ulikuwa unakubali kwa nini?
Sawa mzae. Ni sawa, tumesikiza. Sasa mpe nini?
Simpei kiatu. Simpei.
Unajua nataka kuita Justin.
Nataka kumuita, sawa? Muongee, mkae, tukae chini tu agree kitu moja kama utarudishiwa vitu zako. Sawa?
Nakupea hii kiatu mzee. Nakupea uvae.
Usiniite mzee.
Na nakwambia siwe ni mzee. Kwani una wajukuu?
Usiniite mzee. Sio mzee wako.
Wewe ni mzee, unasikia?
Sio mzee kwako.
Aya, mpe hiyo kiatu.
Wewe ni mzee, unasikia?
Mimi ni msawa za Justin lakini sio kwako.
Sasa nakuona kama shetani mwenye ameharibu maisha yangu.
Na mimi nakuona anje.
Wewe.
Mpe kiatu. Vaa kiatu yako. Mzee, vaa kiatu.
Bado unaona venye ibada anavaa viatu kama tu ako na akili mzuri.
Mimi niko na mingi kuliko wewe. Kona tatu. Si ongeze moja.
Hakuna nini hiyo tatu, ongeza moja.
Akili.
Kwani yake ni kidogo?
Na yake ni kidogo.
Yako ni mingi. Yako ni mingi na mnashare na kijana bibi.
Mimi sijachea.
Uko sure hujashare?
Ni yeye anatuchezea hivi.
Mzee ana akili. Kijana wake, bana wewe pia toka hapa kama huwezi ambia. Wita huyo kijana wake. Wita huyo.
Sawa basi.